Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inatarajia kusikiliza ushahidi wa kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake kwa siku tatu mfululizo. Hayo yameelezwa na Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri baada ya kesi hiyo kuitishwa kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 16, 17 na 21, 2019 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, Malinzi na wenzake waliwatakia heri ya mwaka mpya ndugu, jamaa na rafiki waliofika katika kesi yao. Washtakiwa wengine ni katibu wa TFF Mwesigwa Celestini na mhasibu wa shirikisho hilo Nsindie Mwanga, ambao wakikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo ya utakatishaji fedha wa dola za Kimarekani 375,000. Katika mashtaka mengine wanadaiwa kuanzia Juni 5, 2017 maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Malinzi na Celestini waligushi nyaraka ya maazimio ya kamati tendaji ya Juni 5, 2017 kwa lengo la kuonyesha kamati hiyo ya TFF imelenga kubadili mtia saini wa shirikisho hilo katika akaunti za benki kutoka kwa Edgar Masudi kwenda kwa Mwanga.